Kwa majina naitwa Donia Wilson, ni mtendaji wa mtaa wa Soweto. Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais na mbunge wetu Anthony Mavunde pamoja na Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Awadhi. Wametusaidia kwa kutatua changamoto ya kwanza zahanati pia na shule. Wananchi walikuwa wanateseka sana upande wa zahanati. Inawalazimu kutoka hapa kwenda kule Katani Zuzu au kwenda kijiji jirani cha Mzogole. Lakini kwa sasa hivi mradi wetu ukikamilika utasaidia sana na utapunguza vifo vya mama wajawazito pamoja na watoto. Pia tukija kwenye mradi wa shule ya msingi, tunawashukuru serikali kwa kuweza kutujengea madarasa ambapo imepunguzia wanafunzi mwendo. Maana kutoka hapa kwenda kule shule ya msingi Zuzu ni kilomita 16, ambayo kilomita 8 kwenda na kurudi. Lakini pia itapunguza utoro, imepunguza utoro kwa wanafunzi. Wanafunzi wengi wanaona uvivu kwenda kule, wanaogopa, pia ni watoto wadogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie tuweze kumalizia madarasa mawili yaliyobaki, la 6 na la 7. Wanafunzi kuanzia darasa la 5 wanapata adha ya kwenda Zuzu pamoja na Mzogole. Na hii pia inaleta changamoto kutoenda shule. Lakini hayo madarasa mawili yatakapokamilika, ufaulu wa wanafunzi utaongezeka na wanafunzi wengi wataweza kusoma kwa nia moja na kwa moyo mmoja. Tunaamini hayo yote yamefanyika kwa jitihada za awamu ya serikali ya awamu ya 6. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani wetu pamoja na mkurugenzi wetu wa jiji la Dodoma.
Kwa majina naitwa Mashaka Mbapula Gida, ambaye ni mkaazi wa mtaa wa Soweto, ndio ni mwenyekiti niliyeshika mzamana kwa awamu hii. Kwanza ni jambo la moja la msingi ambalo nimekuja kulishukuru Mheshimiwa Diwani Awadhi kwa ushirikiano na muasisi Mheshimiwa Mavunde. Changamoto iliyokuwepo hapa ilikuwa ni kubwa. Wananchi wajawazito walikuwa wanatembea kilomita 8 mpaka Zuzu kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Lakini kutokana na mradi huu, pale utakapokuwa ndio umekamilika, changamoto hii naamini itapungua. Kwanza tu jitihada iliyofanyika mpaka kuja kufikia hatua kama hii, viongozi wenzie waliopita huko nyuma kuwa hamna dalili, lakini baada ya kuja kuingia Mzee Awadhi kwa ushirikiano na Mheshimiwa Mavunde pamoja na Mama Samia wamefanya juu ya hili. Wananchi wanashukuru sana kwa ukamilifu wa kwenda kukamilisha huu mradi wa zahanati. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa jitihada walioifanya. Mambo makuu, kuna bomba la maji ambayo Mheshimiwa Diwani ameenda kuomba msaada kwa taasisi ya kidini Islamic. Ametuandalia bomba la maji ambao kwamba ilikuwa ni changamoto, watu tulikuwa tunaenda kuchota maji kolongoni wanawake, ambayo kwamba ndani ya kilomita kama moja hivi, lakini saa hizi maji wanapatia kwa ukaribu. Pili, shule nayo bado kuna madarasa kama mawili, napo tayari amefanya jitihada yeye Mheshimiwa Diwani pamoja na ushirikiano wa Mheshimiwa Mavunde. Kwa hiyo saa hizi ndo tumetengewa tena milioni kama 50 hivi. Kwa hiyo tunaenda kukamilisha huo ujenzi. Tutashukuru sana juu ya hilo endapo kama itakuwa limeshakamilika.